Wamepata tena. Imetumbukiza kwenye njia pembeni kule kwa Jacob Masawe, anaitumbukiza huku ndani Masawe na gonga, cheza maridadi John Nobo. Alikuwa ameweka target nzuri sana ile Meddie Kagere, bado Mwashinga anababatiza mpira ule kwenda nje ni kona. Nafasi nzuri sana ile cross ile. Wanakaa uzuri Tabora. Wamepoteza tena kwa Manyanya. Mwendo anao Hasheem Manyanya. Manyanya tumbukiza ndani kule. Goal kick. Goal kick mpira ule. Emmanuel Chazi Lukinda. Jacob Masawe. Anaikuwa tena 1-2 Masawe ndani ya boksi. Bado Masawe. Goal kick. Nafasi nyingine tena hii wanapoteza Namungo ndani ya dakika zisizozidi 10. Meddie Kagere tupa kwenye njia kumtafuta Masawe. Jacob Masawe anapoteza mali lakini bado Mwashinga babatiza. Buswita James Pius Buswita. Pius Buswita anaiandikia Namungo goli la utangulizi dakika ya 20 tu. Na yeye ndo top scorer wa timu, anaongeza ongeza idadi yake ya magoli na sasa anafikia 6. Anaweka ndani kumtafuta Ibrahim Mkoko ndani ya boksi. Ni penalty. Ramadhani Kayoko anasema hiyo ni penalty. Kaambiwa nenda kapige. Buswita anauweka kwenye nyavu. Pius Buswita anafunga goli la pili kwenye mchezo wa leo. Na sasa anafikisha magoli 7 kwenye ufungaji. Pius Buswita. Pius Buswita kaweka kimiani. Kibailo bado na mali ile. Weka kwenye njia ndani huku kwenye nafasi Ibrahim Mkoko amechelewa namna gani ile. Mpira ukienda nje. Kona. Pata nafasi nzuri sana Ibrahim Ali Mkoko. Mbati amempasia Kagere. Oho, ndani ya boksi. Meddie Kagere anaileta ndani huku. Mwashinga James control inamkatalia ile mpira ukitolewa nje ni kona. James Mwashinga alikuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kupata goli kwake yeye na kwa timu yake pia. Control zikamkataa ile. Anaweka kwenye njia ndani kule kwa Ibrahim Ali. Tumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa kile, tosha. Bikoko. Nafasi nzuri sana ile kwa Namungo. Mbombo anaingia nao kwenye boksi, Mbombo. Mpira anakwenda nje, ni goal kick. Naam. Ni mapumziko.
Kugonga goti.
Ni mapumziko.
Kama unasikia unaweza sana, usikie na kusumbua unasema.
Uwanja wa Majaliwa Ruangwa mkoani Lindi.
Kama unasikia unaweza
Pius Buswita akiingia kambani mara mbili yeye mwenyewe. Na kwa filimbi hiyo ya mwamuzi wa kati Ramadhani Kayoko ndo anakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha pili kutimia 90 mchezo kati ya Namungo dhidi ya Tabora United. Namungo akiingia kifua mbele kwa magoli mawili ya Pius Buswita. Pengine akitaka kuja kupata magoli zaidi na zaidi. Hilo ni jambo la kusubiri na kuona. Karibu takuwa sote kwa dakika zote 90. Rudishiwa na Mwashinga. James Mwashinga tena. Mchezo foul ile. Kadi ya njano iko mkononi. Na kuonesha banza kwa mchezo usiokuwa kiungwana. Rajab Zahir acheza, golikipa anapangua mpira ule ni kona. Piga maridadi sana Rajab Zahir. Lakini Jonathan Nahima na akakaa vyema na kucheza mpira ule. Maelekezo Masawe akipewa na Shedrack Nsajigwa. Wa mtu ile Buswita anaweka tena kwenye njia ndani kule, apita nayo mtu. Tumbukiza ndani huku Kibailo. Bado zagazaga. Manyanya! Hasheem Manyanya anaweka chuma cha tatu. Hasheem Manyanya anaweka chuma cha tatu hapa.
Piga voli moja ya maana kweli kweli, inakwenda kwenye nyavu moja kwa moja, na hali inazidi kuwa mbaya kwa vijana wa Tabora. Wanapokea chuma cha tatu kutoka kwa Namungo. Hasheem Manyanya, goli la maana kweli kweli analiweka hapo, nami namuongezea kwenye idadi ya magoli yake aliyokuwa nayo. Rusha nyuma mpira ule, lakini umepokonywa. Nafasi sasa ile kwa kupata goli, goli maridadi kabisa wanapata kwa makosa yao wenyewe Namungo wanapata goli Tabora, fungwa na Athuman Abbas, bila shaka jezi nambari 19, ikiwa imesalia dakika moja tu kati ya tatu ambazo zimeongezwa. Napigwa shuti kubwa ndani kule, chuma cha pili alinyosha moja kwa moja ile Moses Nasoro, ngome inakwenda kwenye nyavu. Mkwaju ambao wengi tulidhania pengine ungekwenda nje, lakini umekwenda moja kwa moja kwenye nyavu. Na alama tatu muhimu kwa Namungo. Ngoma ikimalizika, Pius Buswita akimaliza msimu na magoli 7, akishukuru Mungu kwa kupiga magoli mawili siku ya leo. Ngoma ikimalizika namna hiyo kwenye uwanja wa Majaliwa Ruangwa mkoani Lindi.